Kabla ya kuteremshwa aya hii, lirijali nasibu, maana yake kwamba wanaume wana fungu mimma taraka alwalidan wal aqrabun, katika yale yaliyoachwa na wazazi wawili na watu jamaa wa karibu. Walinisai nasibu, na wanawake nao wana fungu mimma taraka alwalidan wal aqrabun, katika yale yaliyoachwa na wazazi wawili na ndugu wa karibu. Aya hii iliteremka kuondoa kilio cha watoto wa kike na wanawake katika mirathi, kwa sababu Waarabu kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mwanamke harithi wala mtoto wa kike harithi. Wao walikuwa na slogan yao, kaida kwamba atarithi yule ambaye ana uwezo wa kupigana vita ndiye atakarithi. Atarithi yule ambaye ana uwezo wa kuihami nyumba na familia ndiye atakarithi. Maana yake ni mtoto wa kiume na baba ndio walikuwa wakirithi kwa Waarabu hapo kwenye jahilia. Kwa hiyo maana yake mtoto wa kike na mwanamke mwenyewe walikuwa hawarithi. Uislamu ukaleta usawa kwenye mirathi, sio kwenye mafungu, kuwashirikisha wote kwamba wana haki ya kurithi, wote ni watu wako sawa katika kurithi, pamoja viwango vyao vinatofautiana. Ndipo Allah akaleta amri hii na maelezo haya kwamba lirijali nasibu mimma taraka alwalidan, wanaume wana fungu katika mirathi, mimma taraka alwalidan, katika vile vilivyoachwa na wazazi wawili, wal aqrabun, na vilivyoachwa na watu wa karibu yao. Walinisai nasib, na wanawake vile vile wana fungu maalumu, mimma taraka alwalidani, katika yaliyoachwa na wazazi wawili, wal aqrabuna, na yaliyoachwa na jamaa wa karibu. Mimma qalla minhu au kathur, sawasawa ikiwa ni kichache kilichoachwa au ni kingi. Maana kisijekawa kichache kambwa kwa kuwa ni kichache basi warithi hao wanaume tu, wanawake wasubiri kikiwa kingi. Allah anasema mimma qalla minhu au kathur, ikiwa ni kichache kilichoachwa au ni kingi, wanapata wote kwa pamoja. Ikajaondoa ile dhulma ambayo alikuwa akipata mwanamke na mtoto wake. Wanawake walidhulumiwa sana kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na moja ya dhulma ilikuwa ni kutorithi, kumrithi baba yake au mama yake au mume wake. Walikuwa hawarithi chochote, bali wao wenyewe walikuwa ni katika mali, wanajumlishwa na mali ya marehemu. Kama mume ameacha nyumba, ameacha shamba, ameacha nini, katika mali nyingine anaorodheshwa na mwanamke, ameacha na mwanamke. Kwa hiyo naye pia ataingizwa kwenye fungu la kurithi. Lakini Uislamu ulipokuja ukaondoa, ya ayyuhalladhina amanu la tarithu nisaa karha, enyi mlioamini, kuanzia sasa si ruhusa kuwarithi wanawake kwa nguvu, si ruhusa. Kama yalipita kwenye jahilia, yamepita huko, lakini sasa hivi mwanamke aolewe kwa ridhaa yake, isiwe kwamba mume amekufa basi na yeye achanganywa na baskeli, achanganywa na tenga, achanganywa na shamba, kwamba na yeye ni katika mali imerithiwa. Ishe jambo hili. Ndipo wanawake wakaanza kujiweka vizuri. Pamoja tunayo baadhi ya makabila yetu humo bado mila hizi zimo zimo, pamoja zinapakuka, lakini bado kuna watu. Lakini Uislamu umekuja kataza kumdhalilisha mwanamke. Hakuna dini iliyompa heshima na kumwinua daraja mwanamke kama dini ya Uislamu. Haipo dini hiyo, haipo. Pamoja mama zetu hawa na dada zetu hawajui thamani walikuwa na Allah. Kama ingelikuwa si Uislamu, wanawake wangelibakia kule kule kwenye udhalilifu na unyonyaji, kule kule kwenye udhalilifu na unyonyaji. Lakini wenyewe wakipigwa ngoma na makafiri wao wanaicheza. Uislamu umewadhulumu wanawake, Uislamu umewanyonya wanawake, na wao wenyewe wanasema tunataka haki zetu sisi, kwa Uislamu wanyonywa wanawake, twanyonywa.
Je, manyonywa au mmeinuliwa heshima? Uislamu hakumnyonya mwanamke, ndiyo dini pekee iliyompa heshima mwanamke. Katika moja ya heshima aliyopewa mwanamke ni kuingizwa katika taratibu za mirathi, ambapo mwanzo hakuwemo kwenye taratibu za kurithi, hakuwemo mwanamke.